Wachezaji watatu tu, watatu. Nickson Kibabage tumemtambulisha, Gift Fred kutoka Uganda na Nungunungu Jonas Mkude. Watu hawa watatu tuliotambulisha tayari kuna watu wameanza kukata tamaa. Tukimaliza wote, ndugu zangu, watakata na roho. Watatu wameshaanza kukata tamaa, tukimaliza wote, kama hamjawahi kusikia msiba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, mtausikia siku tukitambulisha mchezaji atakayevaa jezi namba 6. Utatokea msiba mzito, vilio mtavisikia visivyokuwa na sauti. Mtu atalia, sauti haitoki, machozi yanaonekana tu machoni. Si mchezo. Na kuwapa heshima kubwa CRDB, jana nimewambia rasmi, wiki inayokuja ndio tutamtambulisha huu jezi namba 6. Nataka tuifanye hii kama sherehe za mwaka mpya. Kwa hiyo exclusive tutamtambulisha saa 6:06 usiku. Kama ambavyo watu huwa mnakesha kuusubiri mwaka mpya, mtasubiri pale 6:06 usiku. Alafu nchi nzima tutakuwa pande mbili siku hiyo. Kuna ambao wataamka na ngoma, filimbi na nyimbo za kila aina kupita mitaa mbalimbali wakisherehekea ujio wa jezi namba 6 kwenye klabu ya Young Africans. Na kuna ambao watajifungia ndani kama ilivyo mwaka mpya. Unajua mwaka unavyoanza vile, kuna watu huwa wanasherehekea kwamba umeingia mwaka wao kwenye kufanikiwa. Alafu kuna watu huwa wanajifungia ndani, wanazidi kupiga hesabu. Ishafika 47 hiyo. Nimepanga sijalipa bili ya maji, sijafanyaje. Kwa hiyo mtu anajifungia ndani, ile na 48 kilio kinaanza. Kwa hiyo na siku hiyo upande mmoja unatoka nje kwa vilio, kwa furaha. Alafu kuna wengine watakaokaa ndani kwa vilio. Kaimu mkurugenzi unaangalia kwa tabasamu zito kweli kweli. Kwa hiyo tukishamtambulisha 6:06, kesho yake atakuwa hapa kwenye jengo la CRDB. Exclusive kabisa. Kwa hiyo niwaambie staff wa CRDB, ama hakika mmebarikiwa kufanya kazi kwenye moja ya benki bora kabisa Tanzania. Nyie mtapata pia nafasi siku hiyo kumuona nyota mpya wa Young Africans kwenye ofisi yenu. Na hapa tuwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, kama kuna siku ulikuwa unategea tegea kujisajili, ndio siku hiyo. Utakuja hapa headquarter ya CRDB, utasajiliwa kwenye mfumo wetu wa wanachama, alafu utapata nafasi na kadi yako ya CRDB, unakwenda kupiga picha pale na mwamba. Unasajili hapa, unakwenda kupiga picha. Exclusive inakuwa picha yako ya kwanza kabisa ndani ya jengo la CRDB ukiwa na mashine mpya ya Young Africans kwenye jengo hili. Lini? Ni wiki inayofuatia inshallah. Kwa hiyo tuwe watulivu. Kwa hiyo baada ya kusajili watu hawa kuna watatu, tunakwenda kuongeza wengine kwenye squad yetu. Na leo inshallah kuna chuma kingine tutakitambulisha. Bwana Madi, leo tena. Kuna chuma kingine leo tutakiongeza. Kesho kutwa tena mpaka tutakapomfikia mtu ambaye tumekubaliana na kuwa wa mwisho kwenye utambulisho wetu. Tukimaliza hiyo sasa tunakuwa tumeshawaintroducea squad yetu yote ambayo tunayo kwa ajili ya msimu unaofuatia. Na hapa ninapozungumza na nyinyi mmeshaanza kuona picha za timu yetu ikiwa imeshaanza pre-season yake. Wameanzia gym asubuhi, jioni wanakwenda kwenye pitch kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kwa squad hii itakwenda kupata kipimo kizuri kwa Kaizer Chiefs, kwa maana ya kupata mchezo mzuri wa ushindani ambao utawajenga wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo wa kwenye michuano ya kimataifa. Na mmeona tukitoka hapo tunakwenda kwenye ngao ya jamii Tanga, tukitoka ngao ya jamii ligi inaanza siku tatu baadaye, mikiki mikiki ya Champions League inakuwa imefika vile vile. Kwa hiyo hatuna muda hapa, lazima upate mechi kweli za kuona squad yako ambayo umeiandaa. Kwa hiyo baada ya kuwatangazia Kaizer Chiefs na jana kuzindua, kwa maana ya kuambia kilele cha wiki ya wananchi itafanyika lini, itakuwa ni Jumamosi, na tunasema ni wiki. Kwa hiyo ukirudi nyuma, wiki unaianza pia Jumamosi hii.